Baraka yoyote ya Mungu ina sharti. Ni uvivu wa kiroho ukitaka kubarikiwa na Mungu bila kumuuliza masharti ya baraka hii ni yapi. Shetani atakupa baraka iliyo na mtego isiyo na masharti, lakini kwa Mungu chochote kile atakachokupa ambacho ni baraka, upende usipende, kina sharti. Ukiingia kanisa kama hili ya Prophetic Church, usikimbilie kusikia unapoambiwa hey, nani Esther? Ni mimi, ni mimi Esther. Naona unanunua gari, unapata gari jipya mwezi wa 7. Amen. Na unakimbia na sadaka unaweka madhabahuni pa. Wewe unafikiri it is done. Unaposikia hiyo uwe makini, usikie sharti la kile kunijia ni lipi. Sasa watu wengi wanasema mbona wanatuombea, mbona hatuoni vikija? Mnasikia tukiomba, mnasikia tukiwahudumia, mnaona tukiwatamkia kubarikiwa, lakini upande wa sharti wengi hawauchukui. Na baraka ya Mungu haizaliwi na wewe kuisikia ikitamkwa, inazaliwa na wewe kutekeleza sharti lililoambatana naye. Genesis chapter number 27. Na nitakusomea mistari michache japo nitaisoma kwa kurukaruka. Ikawa Isaka alipokuwa mzee na macho yake yamepofuka asione, akamuita Esau mwanawe mkubwa, akamwambia, mwanangu. Naye akamuitikia, mimi hapa. Akasema, tazama, sasa mimi nimekuwa mzee, wala sijui siku ya kufa kwangu. Basi nakuomba, chukua mata yako, podo lako na upinde wako, ukaende nyikani uniwindie mawindo, ukanifanyie chakula kitamu namna ile niipendayo, ukaniletee ili nile, na roho yangu ikubariki kabla sijafa. Verse number 5. Na Rebeka akasikia Isaka aliposema na Esau mwanawe. Basi Esau akaenda nyikani awinde mawindo ayalete. Rebeka akamwambia Yakobo mwanawe akisema, angalia, nimesikia baba yako akisema na Esau ndugu yako akinena, niletee mawindo ukanifanyie chakula kitamu ili nile na kukubariki mbele za Bwana kabla ya kufa kwangu. Nitaruka niende mstari wa 11. Yakobo akamwambia Rebeka mamaye, Esau ndugu yangu ni mtu mwenye malaika na mimi ni mtu laini. Labda baba yangu atanipapasa, nami nitakuwa machoni pake kama mdanganyifu, nami nitaleta juu yangu laana, wala si mbaraka. Mamaye akamwambia, laana yako na iwe juu yangu mwanangu, usikie sauti yangu tu, uende ukaniletee wanambuzi. Taruka niende mstari wa 18. Akaja kwa baba yake akasema, babangu. Akasema, mimi hapa. U nani wewe mwanangu? Yakobo akamwambia babaye, mimi ni Esau mzaliwa wako wa kwanza. Nimefanya kama ulivyoniambia. Ondoka tafadhali, ukae ule mawindo yangu, ili roho yako inibariki. Isaka akamuuliza mwanawe, imekuwaje umepata upesi namna hii mwanangu? Akasema, kwa sababu Bwana Mungu wako amenifanikisha. Isaka akamwambia Yakobo, karibu tafadhali, ili nikupapase mwanangu, nione kwamba wewe ndiwe mwanangu Esau ama sio. Nitaruka niende mstari wa 27. Akakaribia akambusu, naye akasikia harufu ya mavazi yake, akambariki akasema, tazama, harufu ya mwanangu ni kama harufu ya shamba alilolibariki Bwana. Mungu na akupe ya umande wa mbingu na ya manono ya nchi na wingi wa nafaka na mvinyo. Mataifa na wakutumikie na makabila wakusujudie.
Uwe bwana wa ndugu zako na wana wa mama yako na wakusujudie. Atakayekulaani alaaniwe, na atakayekubariki abarikiwe. Sema amen.
Amen.
Ikawa Isaka alipokwisha kumbariki Yakobo. Sasa nimekusomea kule, hapa ndio nilikokuwa nalenga, unisikilize kwa umakini sasa, okay?
Okay.
Mstari wa 30. Ikawa Isaka alipokwisha kumbariki Yakobo, na alipokuwa Yakobo ndio kwanza ametoka mbele ya Isaka baba yake, mara Esau ndugu yake akaja kutoka katika kuwinda kwake, naye pia amefanya chakula kitamu akamletea babaye. Akamwambia baba yake, baba yangu, na uondoke ule mawindo ya mwanao, ili roho yako inibariki. Isaka baba yake akamuuliza, u nani wewe? Akasema, mimi ni mwanao Esau, mzaliwa wako wa kwanza. Isaka akatetemeka tetemeko kuu sana, akasema, ni nani basi yule aliyetwaa mawindo akaniletea? Nami nimekwisha kula kabla hujaja wewe, nikambariki, naam, naye atabarikiwa. Praise the name of the Lord.
Amen.
Tuishie hapo kwanza. Katika mistari ile tunayoisikia, Biblia inasema mzee Yakobo amefika wakati he wants to go. And when the guy wants to go, anamwambia kijana wake Esau, nataka uniletee chakula, I want to give you a blessing, lakini baraka hii ina sharti. Yule anaambiwa, ili nikubariki, nenda kawinde uniletee nile, nikishakula na kushiba tatamka baraka. Now this is where the problem comes from. Yule ambaye hajakusudiwa baraka anaibiwa siri ya masharti ya kubarikiwa na anayafanyia kazi kabla yaliyokusudiwa baraka kufanyia kazi. Vitu vingi ambavyo Mungu amekusudia kwa ajili yako vipo, wanakupita tu. Someone just goes ahead of you. Watu wengi wajanja wanajua kuchukua hatua immediately. Wana wa Mungu wakiwa wanataka vitu vifanyike at their own pace. Kuna aina ya baraka ambazo ukizikosa mwaka huu, hata ipate Januari 1, 2025, haitakuwa na ladha na ule utamu wake. Mimi nimeshawafundisha na nimewaambia mara nyingi, kuna blessings ambazo zikija miaka miwili mbele hautazifurahia. Unapaswa kuimiliki today, this very year. Mnisikilize, mwaka hujaenda mbali, na kuombea kwa jina la Yesu akupe jicho linaloona na miguu inayokimbilia baraka faster.
Oh yes. I receive.
Esau akanyang'anywa baraka yake. Piu. Sikia baraka anayotamkiwa na baba yake. Alimwambia, tazama harufu ya mwanangu ni kama harufu ya shamba lililobarikiwa. Mungu na akupe ya umande wa mbingu. Baraka ile inatamkwa juu ya mtu asiyekusudiwa, lakini alitimiza sharti la kubarikiwa. Na ya manono ya nchi na wingi wa nafaka na mvinyo, mataifa wakutumikie na makabila wakusujudie. Uwe bwana wa ndugu zako na wana wa mama yako wakusujudie. Atakayekulaani na alaaniwe, na atakayekubariki abarikiwe. Zote zinatamkwa juu ya mtu ambaye hakukusudiwa ile baraka, lakini katimiza sharti la baraka. Hapo ndio wapendwa, tunakosea na tunapotea. Ndio maana kuomba tunaomba sana. Ukimaliza kuomba ukasema amen, hatua inayofuata, what must I be doing? Baraka hii iwe juu yangu. Mungu anazo baraka nyingi kubwa kwa ajili yako pia. Wapendwa, muondoe hiyo kuto kujiamini na kuwaza vitu vidogo vidogo. Watu wanatupita kwa sababu wanajua kutimiza masharti ya baraka zile na wanaziteka kweli. Yakobo akapanga mbinu na mama yake, wakachukua mbuzi wakapika msosi. Mzee akala akatamka baraka. Now this is where I want you to understand. Mstari wa 34. Esau aliposikia maneno ya baba yake akalia kilio kikubwa cha uchungu sana, akamwambia babaye, nibariki na mimi, na mimi e baba yangu. Akasema, nduguye amekuja kwa hila akauchukua mbaraka wako. Akasema, je, Hakuitwa Yakobo kwa haki, maana amejitia mahali pangu mara mbili hizi. Alichukua haki yangu ya mzaliwa wa kwanza, na sasa amechukua mbaraka wangu. Akasema, je, hukuniwekea na mimi baraka? Yaani mara ya kwanza ameibiwa, hii ni ya pili anaibiwa tena. Imagine wewe unadanganywa mara ya kwanza na ya pili unadanganywa. Aliyekudanganya si mjinga, wewe ndio mjinga. Yaani umetapeliwa mara ya kwanza, hela yake ikaliwa piu, na mara ya pili ukatuma tena na hiyo ukatapeliwa piu. Mjinga ni nani hapo? Esau alinyang'anywa mara ya kwanza. Fika wakati useme nimejifunza, this time around enough is enough, siibiwi, sidanganywi. Janjaruka huko town, usiishi mjini kama mwanakijiji. Mara mbili zote, na anakiri aliniibia mara ya kwanza na hii ya pili ameniibia tena. Enough is enough. Kataa kuibiwa mara ya pili, kataa kudanganywa mara ya pili, kataa kufukuzwa mara ya pili, kataa kutekwa mara ya pili, kataa kuumizwa mara ya pili, kataa kuharibikiwa mara ya pili. Janjaruka, enough is enough.
Amen.
This time around usikubali ufanye kazi zife hivyo hivyo. No, wasiomwamini Mungu wanafanya kila kitu wapate wanachokitaka. Atasafiri atoka Arusha aende mpaka Zanzibar, anatafuta dawa ya kumfanikisha. Mwambie mlokole sasa. So naona hali ya hewa bosa, hatujui hii baridi tutapata pneumonia. Mtu anaenda kwenye vichaka kwa mganga, anang'atwa na mbwa, anaingia, anachomwa na miba, anajibana, anakaa kwenye kigoda, akikuwa kigoda ameshaka. Wewe unakuja kwa raha, unakaa kwa raha hivi na unashindwa kushinda. Kajaribu kabaridi tu useme acha niende nisiruhusu mwezi huu upite hivi hivi. Wewe hauna mganga, labda kama unao mganga wako. Watumishi Mungu aliyowapa ndio wanaopaswa kucheza na ulimwengu wa roho kurahisisha maisha yako. Ndio moja ya sehemu ya masharti ya kubarikiwa. Yaani watumishi Mungu aliyowaweka mbele zenu, wale ndio wanaojua kubadilisha ulimwengu wa roho ukupendelee, mambo ya kuendee. Very simple. Na ni siri Mungu ameweka kwao. It is a mystery in the spirit. Kuliko kutafuta mganga anipulizie hichi anipake dawa, wale watumishi mlionao takurahisishia maisha uende na neema ya Mungu mwezi mzima. Ndio maana huko hivyo wenzio wanaotafuta baraka upande wao hawana mzaa na wachezi. Anayeshindana na wewe hana mzaa na hatanii. Anayetaka hiyo kazi yako hana mzaa na hatanii. Unavyopenda maisha ya mteremko mteremko ako kajamaa unakotaka kuoa, wadada wengi wanakataa. Ukipata naye kuoa, shukuru Mwokozi, mwambie Yesu nakushukuru, katikati ya wengi na komwe langu hili ameniona mimi. Fikiri ni wewe tu. Hiyo biashara unayoifanya wanaoitaka ni wengi sana. Cheo ulichonacho pale, wewe ndio unaona wewe ndio mkuu, wanakusikiliza wewe. Wanaotaka hicho cheo ni wengi sana, na hawataki kuishia hiyo level ulionayo, wanataka waipate na wapande wawe juu zaidi hapo ulipo, na wako tayari kufanya chochote kile. Mimi ni mchungaji, najua watu wangapi hawajaokoka wanakuja kwangu na sadaka na bahasha zao, wanasema mtumishi, naomba watu wasinione usiku, kama Nikodemo. Wanajaribisha kila sehemu, na sisi tunawasikiliza kwa sababu ni watu wa Mungu. Huenda maombi nayomuombea ndiyo yatakayopanda hofu ya Mungu akaokoka. Wako tayari kwenda kila sehemu. Usiku namba ameipata mtandaoni, anapiga, mtumishi, nimesikia ukihubiri hichi na hichi, naweza kukuona. Mimi niko kanisani saa 3 saa 4, huyu hapo amekuja na sadaka yangu hii hapo, niombee mtumishi. Ukimuuliza unaendaga kanisa wapi? Mimi mambo ya Mungu namwamini mtu yoyote anayetaja jina la Mungu. Hataki hata kusema Yesu, jina la Mungu. Sasa Mungu yupi? Mungu aliyeumba mbingu. Mungu yupi? Mungu huyo huyo tunayemjua, huyo Mungu. They are ready to do anything. Lakini akikuelezea ameweka sadaka yake kwako ili iweje? Anataka kung'oa mheshimiwa. Niombee tu, mimi najua Mungu atajibu tu. Niombee, najua Mungu atajibu. Muwe makini na watu walio karibu na ninyi, wanataka vyeo, kazi, nafasi na kila chema mlicho nacho. Aliyempindua mwenzi alikuwa ndugu. Yakobo na Esau ni ndugu wa damu hii. Esau analia kilio asaidiwe. Biblia inasema Esau akamwambia babaye, una mbaraka mmoja tu baba yangu, unibariki mimi nami e baba. Esau akapaza sauti yake akalia. It is not in crying. The next verse says, Isaka baba yake akajibu akamwambia, angalia, penye manono ya nchi patakuwa makao yako. Meaning utakaa sehemu iliyo na baraka. Lakini hakumwambia zitakuwa zake.
Makao yako yatakuwa penye manono ya nchi. Ni uzuri ulioka Arusha unao huku, unanielewa vizuri. Sitakuhubiria injili ya kukupaka mafuta kwamba una mapepo. Shetani wa watu mumuache. Chukua hatua. Mahali ulikowekwa pana mambo mazuri matamu. Changamsha akili useme imetosha wageni kuja kutajirika hapa palipo na vitu vyema. Do something. Mwambie jirani yako, do something.
Do something.
Enough is enough of being like this.
Enough is enough Of being like this.
Sawa, shetani yupo, ni adui yetu, lakini ugomvi wa Esau na Yakobo hauna shetani hata kidogo. Pale shetani hatajwi. Yakobo alisema mimi sitataabika kwenye vichaka, taingia kwenye banda hapa. Na baba mtu hakuwa na tofauti ya mbuzi wa zizini kwake na pundamilia aliyetafutwa Ngorongoro. Yeye alichotaka niletee nile nikutamkie baraka. Kwa nini upite njia ndefu wakati kuna njia nyepesi ya kufanikiwa katika maisha? Kumjua Mungu. Na wewe changamka, imetosha kuwa hivyo, imetosha kulialia, imetosha kusumbuka, imetosha. Lakini itabidi ukae uulize akili yako, kama mzee wangu ameniambia nimletee ala atamke baraka, what can I give? Nifanyeje? Yakobo alikuwa na jambo na ushauri mwepesi kutoka kwa mama yake, akapata baraka. Esau alibaki katika kulialia. Utalia mpaka lini? Until when? 39 Isaka baba yake akamjibu akamwambia, angalia, penye manono ya nchi patakuwa makao yako, na penye umande wa mbingu unaotoka juu. Lakini mstari wa 40 anampa sharti, umeteseka imetosha. Akamwambia, kwa upanga wako wewe utaishi, nawe utamtumikia nduguyo, na itakuwa utakapoponyoka utalivunja kongwa lake katika shingo yako. Meaning you can put it off, ukaondoa nira juu yako, ukasema imetosha kuwa hivi, imetosha kutumikia watu, imetosha kujibembelezesha watu, imetosha kung'ang'ana nao.
Oh yes. Oh yes. Oh yes.
Pamoja na kuwa mbaraka kupewa, lakini alipewa njia ya kupona. Akamwambia utaishi kwa upanga, na utakapoponyoka utaweza kuvunja kongwa ulitoe shingoni mwako. Popote unapopita ulipo na kilio, acha nikwambie ukweli, hawajakufungia hapo.
Oh yes.
Maamuzi yako mikononi mwako. Ni wewe uamue kuendelea kuwa mtumwa, uendelee kuwa na kongwa, au ulivunje ulitupe kule, uwe huru kwa jina la Yesu. Your life is in your hands. Amua wewe kama wewe. Je, uendelee na kongwa au unalivunja maisha yaendelee? Mimi nawaombea muone kila palipo na fursa, na unapoiona fursa uichukue kwa jina la Yesu.
I receive. I receive.
Popote palipo na fursa Mungu akuweke.
I receive.
Popote panapojadiliwa biashara Mungu akuingize.
I receive.
Popote palipo na vilivyo vyema jina lako litajwe. Sema napokea kwa jina la Yesu.
I receive. Napokea kwa jina la Yesu.
This is the time and this is the season. Sawa, umelia umesumbuka, wengine wakichukua, lakini this time around sema na mimi naingia katikati yao, na mimi naingia palipo na heshima, na mimi naingia kati ya wafanyabiashara hao, na mimi naingia palipo na utukufu wa Mungu.
Na mimi naingia katikati yao. Na mimi naingia kwenye heshima.
Imetosha kutembea hivi hivi. Alimwambia Esau, utakapoponyoka utalivunja kongwa shingoni mwako. You'll break that yoke over your neck in the name of Jesus.
I receive it.
And it is very possible. Tuseme hii season sitaingia kama zilizopita. Ni season yangu ya kuvunja kongwa la utumwa.
Oh yes.
Na ukiwa unamuomba Mungu maombi yako, naambia Bwana, kila palipo na fursa wakati wa season hii, hapo ndio niweke.
I receive. Oh yes.
Kila palipo na pesa katika season hii, hapo ndio niingie. Na usiwaze hela kidogo, shilingi 50,000, 200,000. 200,000 ni hata dola 100 haijafika. Changamka, ufanye kazi, ufanye biashara, jishughulishe. Eleweka kwako, nalialia kama Esau. Alisema utakapoponyoka utavunja kongwa shingoni mwako. Wengine mna viwanja, na kuombea kwa jina la Yesu.
Oh yes.
Katika season hii Mungu akupe fedha, ujenge nyumba za wapangaji kwa jina la Yesu Kristo.
Oh yes. I receive it. I receive it. I receive it.
Maombi yangu kwa ajili yenu kila mmoja, kongwa la utumwa livunjwe kwa jina la Yesu.
Oh yes. I receive it.
Ukisoma mistari hii ya Esau na Yakobo, Esau aliamua kumchukia sana Yakobo. Huna haja ya kumchukia aliyebarikiwa na Mungu. Kama Mungu aliruhusu ile baraka iwe juu yake, usimchukie. Mwendee Mungu anayebariki watu.
Oh yes.
You don't need to hate them. Usimchukie kama amebarikiwa na Mungu, usimchukie, usimseme, usimpige vita. Actually, kila unaposhindana na aliyebarikiwa na Mungu, unajiingiza katika uadui na Mungu aliyembariki. Ukitaka kuinuliwa, Usipige vita walioinuliwa, kwa sababu pale alikopita katika njia ya kuinuliwa ndipo na wewe utakapopita. Ukianza kurusha mawe na miba katika njia yake, utakapoanza kuinuka utakutana na miba hiyo hiyo. So Esau kumchukia Yakobo halimsaidii kitu. Actually the Bible says, wakamwambia Yakobo, Esau anakuchukia, amekusudia kukuua. Yakobo akakimbilia kwa Labani. Esau akaanza kupambana kivyake. Na ukisoma historia yao inasema Yakobo akafanikiwa kivyake huko na Esau akafanikiwa kivyake. Yakobo anarudi nyumbani, anaogopa, anafikiri Esau kwa sababu hakubarikiwa anasota, nitamkuta ana silaha anataka kuniua. Akatanguliza rushwa, akakusanya kundi la kondoo na ng'ombe, akasema hawa muwatenge, apelekewe ili akipata hivyo asigombane na mimi. The Bible says Esau alipoona kundi la wanaomletea wale ng'ombe na kondoo na mbuzi, akaulizwa ni wanani hawa? Wakamwambia ndugu yake amesema tukuletee baraka hii. Esau akaweka mkono mfukoni, akawaambia this is very small, mumwambie dogo huko alikoenda na mimi huku Mungu alinibariki, asinipe chochote kwa sababu Mungu wangu aliona moyo wangu na yeye akanifanikisha. Mungu ana baraka za kumtosha kila mmoja.
Amen. I receive it.
Anaweza akakubariki bila kupiga mwingine chini.
Oh, yes.
Anaweza akakutajirisha bila kumuumiza mwingine.
Amen.
Na ndio maombi yangu kwa ajili yako jioni ya leo.
Oh, yes.
Mungu akuinue wasipotarajiwa utainuliwa.
I receive it.
Mungu akufanikishe wasikotarajiwa utafanikiwa kwa jina la Yesu Kristo.
I receive it. I receive it.
Aliyebarikiwa na Mungu hawezi kulaaniwa na mwanadamu. Sawa, Yakobo alikimbia na baraka, lakini nikimshikilia huyo Mwokozi hapa hapa nilipo, baraka zitamiminika nyumbani kwangu.
Oh, yes. Oh, yes.
Esau angebaki na uchungu wa kusema yule aliniibia baraka, yule alinichukulia ile kazi, asingefanikiwa. Kuna watu wengine Mungu anakutenganisha nao aweze kujidhihirisha maishani mwako.
Oh, yes.
Kuna watu unawategemea, unaona wao ndio Mungu kwako. Mungu anasababisha jambo mtengane ili Mungu aanze kumimina baraka kwako, ujue hii ni Mungu amenipa kwa sababu amenipendelea mimi.
Oh, yes.
Why mzee Labani, mzee yule alimwambia kwamba hey, mzee Isaka akamwambia Esau, wewe utamtumikia ndugu yako, mimi ndiye atakayekupa chochote. Esau aliamua kupambana kivyake. Ukitaka Mungu akufanikishe na akubariki, ondoa vidole kwa watu. Nisaidie kumwambia jirani yako, ukitaka Mungu akubariki, toa vidole kwa watu.
Taka Mungu akubariki. Toa vidole kwa watu.
Yaani kulaumu yule, ni yule mama, ni yule mbaba, ni yule, ndio maana mambo yangu hayaendi, ni yule. Mungu yupo hata watu wanapotoka kwako. So wengi hawapati kufanikiwa kwa sababu wanasema ni yule, ni yule. Imagine Esau angeishi maisha hayo yote. Alisikia kabisa kwamba baba amembariki ndugu yake na akamwambia wewe utaishi kwa vita na utamtumikia nduguyo. Alisikia kabisa, lakini aliazimia moyoni mwake, sintanyosha kidole kwa Yakobo, sintaka kumwaza Yakobo ameniibia baraka, sintaka kumfikiria Yakobo ameniibia. I'll fight for my life. Kama kule nilipoteza, this time around tapambania maisha yangu. Na alipopambania maisha yake, Mungu akambariki kivyake. Wanakutana wote ni matajiri. Yakobo anafikiri amekuja kumsaidia, they are both rich and well off. Kuna mtu anaweza akakuacha na kejeli na fujo. Acha Mungu akuinue. Miaka inapozunguka, anapokuja, mnakutana kwenye taa za mianzini pale.
I receive it. Oh, yes.
Yuko upande huu na yuko upande huu. Unapopiga honi anageuka anakuta ni wewe aliyekudharau ukiwa Sombetini. Majira hayo yanakuja, just watch, watch.
I receive it.
Tutakutana Joburg, tutakutana Uingereza, tutakutana Dubai. Ni nani huyo mwenye kanzu? Ni Apostle Warren. Nikwambie ya inshallah ni mimi nimefika. Wewe vipi wewe? Fight for your life. Munisikilize na munielewe. Acha kulaumu watu. Hao watu hawana cha kukupa, hawana cha kukusaidia, hawana cha kukufanyia. Kama aliiba mara ya kwanza, achana naye. Kama ameiba mara ya pili, achana naye. This time sema ya tatu sitampa, I'll fight for my life. Na season zinapo change, atayaona maisha yangu, atasikia historia yangu, atakaa kwake anione kwenye TV, atanisoma kwenye magazeti, ataona picha zangu kwenye mitandao.
Oh, yes.
A season must change in your favor.
I receive it.
Wanaobarikiwa na Mungu hawalaumu mtu. Esau hakuwa na sababu yoyote ya kuishi maisha ya raha, hakuwa na sababu ya kufurahia. Wewe unalalamika umelaaniwa na ka boyfriend, yule alilaaniwa na baba mzazi. Baba mzazi akamwambia Esau, Utaishi kwa shida na utamtumikia ndugu yako, utakuwa mtumwa kwake. Baba akatamka live, si kwa kumficha, akalia baba, au unataka nami unipe moja, ambia sina. Utakaa penye unono wa nchi, utakaa palipo na umande wa mbingu, lakini utaishi kwa shida. Mnisikilize, hata huyu anayesema amekulaani, yeye sio Mungu. Mungu pekee ndiye aliyepangilia maisha ya mwanadamu. Huyu anayefikiri kwa kukutamkia mabaya yatakuwa, yeye sio Mungu. Ndio maana mimi siamini mtu yote kunilaani as long as niko vizuri na Mwokozi. Mungu aliyekusudia nizaliwe, niishi ndani ya mji huu, nichunge kanisa la Arusha, amepangilia baraka.
Oh yes.
Anajua hii isipopita kwa Joseph itapita kwa John, hii isipopita kwa John itapita kwa God, hii isipopita kwa God yani Mungu amekuwekea njia nyingi za kukutana na baraka yako. Sasa usikae na kujilalamikia, tembea mpaka ukutane na John aliyekusudia kuleta baraka zako. Tembea ukutane na palipo na baraka. Ndicho Esau alichofanya. Hakukaa kulia na kulalamika na kufia nyumbani mwa baba yake. Hakukaa kuanza kugombana na mama yake aliyeibia siri akampa Yakobo. Hakukaa kuanza kulaani na yeye kutamka mabaya. Hakukaa kuanza kulaani na kusema mbwa huyo Yakobo, pumbavu zake. Alisema they will see my life. They will see me shining. Sawa, ameniibia hicho, lakini Mungu nitamshikilia na atatenda mambo maishani mwangu. Natamani watu watakaonielewa jioni ya leo, useme nusu ya mwaka imenisumbua.
Oh yes.
Yeyote aliyeniona nimeshuka akanicheka, ataona maisha yangu yakirudi tena.
Oh yes. I receive it.
Yeyote aliyenitamkia maneno ya hovyo atanitafuta kwa sababu ananihitaji.
I receive it.
Nakataa kubaki kama nilivyokuwa kwa jina la Yesu Kristo. Tembea na imani na tumaini, ukijua Mungu yuko pale pale katika kiti cha enzi. Maneno ya wanadamu yanabatilishwa na wanadamu, ni neno la Mungu pekee litasimama milele. Neno litasimama, neno litasimama, mambo yote yatapita, lakini neno lita. Ni neno la Mungu pekee litasimama kwa ajili ya maisha yako. Mnisikilize watu wa Mungu jioni ya leo. Ukisimama na kumwomba na kusema na Mwokozi, kataa kusikiliza sauti za wanadamu waliosema hautainuka, waliosema umekwisha, waliosema haitakuwa.
Oh yes.
Ukiona mtu anafanikiwa, mwache afanikiwe. That is his time and that is his season. Na wewe Mungu ana majira yako ya kufanikiwa.
Amen.
Wagalatia 4:4 Biblia inasema ulipofika utimilifu wa wakati, at the appointed time. This is a time for every man assigned by heaven kwa ajili ya kufanikiwa na kubarikiwa kwake. Mimi nampenda Esau kwa sababu alikataa kutembea na uchungu na hasira za Yakobo kufanikiwa kwa jina lake. Actually utakutana ni wahubiri tu, sisi ndio tunahubiri na kusema Yakobo aliiba baraka za Esau. Acha umbea mtumishi. Kama aliiba, mbona ya Esau naye alifanikiwa kiasi kwamba anampa baraka ming'ombe, mikondo, mingamia, akasema I don't need it. You took it away from me and God lifted me from another corner. Unaweza ukaniharibia hapa, lakini utanisikia ndani ya mji mwingine pale niking'ara na nikiinuliwa tena. Unaweza ukanisengenya hapa, lakini just give me time, utaniona tena katika mji mwingine.
I receive it.
Unaweza ukavuruga hapa nilipo leo, ukaona natokwa machozi nikiondoka kurudi nyumbani.
Oh yes.
Unaweza ukanivurugia kazi wakaniondoa ofisini, but listen to me, Mungu hajanifukuza, Mungu hajaniondoa, Mungu hajanikataa.
Oh yes. Oh yes.
Just give me time.
Amen.
Hapo ndio nampendea Esau. Wengine wakavaa bifu lake wakaanza kulalamika kwa niaba yake. Ni pale tu ndipo anaposema Esau akamchukia Yakobo kwa ajili ya ule mbaraka babaye aliyombariki. Esau akasema moyoni mwake, siku za kumlilia baba yangu zinakaribia, ndipo nitakapomuua ndugu yangu Yakobo. Rebeka akamwarifu. Kwa hiyo Yakobo akakimbia. Alipoondoka Esau akasema kama ameenda, let me handle my life, na ataona aliyebarikiwa na Mungu. Mnajua msoto Yakobo aliyoipitia nyinyi? Yaani mnajua msoto wa Yakobo tunayesema alipata baraka. Yakobo amewahi kudanganywa mpaka mke, kalipa mahari mara mbili kwa ajili ya mwanamke huyu. Na yule anayemtaka anayemfia moyoni akampata, lakini ni tasa.
Wewe unasema ameimba, kuna mtu anakuibia hichi anachokimbia nacho ni utasa. Kwa kuna mtu anajiona kama amekuacha, amekutupa, unatembea na huzuni. Acha kutembea na huzuni, yeye si Mungu. Unatembea kwa kuhuzunika, unaona walinionea, walivyonifanyia hivi, unaona sasa nateseka. Unateseka kwa sababu hujaamua kumshika Mungu akuone baada ya muda mfupi. Ni maamuzi yako. Esau aliamua akasema, not me, atasikia maisha yangu, kwa sababu alikataa kuwa chini na kuwa mnyonge. Na wewe kataa kuwa mnyonge kwa jina la Yesu.
Amen.
Umenielewa jioni ya leo?
Oh yes.